Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengeta Simfukwe. Taasisi ya Tulia Trust chini ya mkurugenzi wake Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson imeanza ujenzi wa nyumba ya kuishi kwa mkazi wa mtaa wa Mangaveta kata ya Ilemi Winifrida Kapingu, mkazi huyo ambaye nyumba yake ilianguka kutokana na mvua. Changamoto ya mama huyo imewagusa viongozi na wananchi wa kata hiyo, ambapo taasisi ya Tulia Trust baada ya kupata maombi ya ujenzi wa nyumba hiyo iliridhia na kuanza mara moja, kama ambavyo inaelezwa na afisa habari kutoka taasisi hiyo Joshua Edward.
Na hii si mara yetu ya kwanza kuweza kufika hapa. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa ushirikiano ambao amekuwa akituonyesha sisi vijana kutoka taasisi ya Tulia Trust. Kila mahala tunapokuwa tunamhitaji kwa ajili ya kuweza kuwatumikia wananchi wa kata ya Ilemi, amekuwa akitukimbilia na kutupa ushirikiano wa kutosha. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru sana. Lakini nikushukuru sana Chama cha Mapinduzi kata ya Ilemi kwa namna ambavyo na wao wamekuwa wakitupa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi kikamilifu. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu ambaye pia tuliongozana mara kadhaa na vijana wa taasisi ya Tulia Trust kuja kumuona ndugu yetu hapa. Sasa leo kwenye eneo hili tutakuwa na jambo moja tu la kulifanya. Na tukiwa tunakuja hapa tumetoka pale kata ya Iyunga ambako na kwenyewe tunafanya zoezi kama ambalo tutalifanya hapa. Na sisi taasisi ya Tulia Trust tuna mpango unaitwa Tulia Trust mtaani kwetu. Mpango huu tumekuwa tukiufanya kwa miaka mitatu sasa na umefanyika ndani ya mkoa wa Mbeya lakini pia nje ya mkoa wa Mbeya. Tumefanya pale mkoa wa Ruvuma wilaya ya Songea, lakini tukafanya Morogoro halmashauri ya Madaba kwa kuweza kuwafikia wale ndugu zetu ambao wanapitia kwenye changamoto zaidi. Tunaamini kwenye jamii ziko changamoto nyingi na wapo wengi wenye changamoto, lakini kwa kuanza tumeona tuanze na wale wenye changamoto zaidi kutuzidi sisi wengine. Lakini mpango huu tunataraji kufanya kuzifikia kata zote 36 na mitaa yake 181, ambapo tunatamani kila mtaa kwa awamu ya kwanza tuufikie na tumguse walau mtu mmoja kuweza kumjengea nyumba ya kuishi. Na hapa itakuwa kwa ndani ya jiji la Mbeya, itakuwa ni nyumba ya 14 kujengwa. Lakini kwa ujumla wa nyumba zote zilizojengwa, manake hii itakuwa ni nyumba ya 17. Na hii yote ni kutokana na maono ya mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Hivyo niendelee kuwaomba ndugu zangu, tuendelee kumwombea kiongozi huyu kwa sababu tunao watu wengi wenye uwezo, wana fedha, lakini kuwa na moyo wa aina hii wa kutoa sio jambo rahisi. Kuguswa kwa namna hii kwa mtu yeyote, hata kama ni jirani, ni jambo la kipekee sana. Na tunaamini baada ya ndugu yetu kupatwa changamoto, ninyi majirani kwa nafasi moja ama nyingine mliweza kumsaidia, na nyinyi tunawashukuruni sana. Na tuendelee kuwa na moyo huu wa kujitoa kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wana changamoto. Yawezekana leo isiwe kwako, lakini kesho ikawa kwako. Lakini kulingana na yale ambayo mema umeyatenda, yaweza kuwa sababu ya watu wengine na wao kuja kukutendea wewe mema. Kwa tunapoyafanya haya, tusiamini tu kwamba tunafanya, tuamini kuwa ni moyo wa upendo, lakini Mungu anayo sababu ya kukufanya wewe ukaweza kumsaidia mtu mwingine, na wewe upo wakati ambao utasaidiwa na mtu ambaye humjui na wala humfahamu, kwa sababu tu ulimgusa mtu mwingine mwenye changamoto. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, kuendelea kuwasisitiza. Yako maeneo kadhaa ambayo tumekuwa tukipita tukiona wanafamilia, watoto wakiwatelekeza wazazi wao. Niendelee kuwaomba sana, Wale wenye tabia hizo basi kwa namna moja ama nyingine waone namna ya kuweza kuachana nazo, wawakumbuke wazazi wao kuweza kuwatunza. Lakini na sisi wengine tuendelee vile vile kuwatunza, hata kama mtu si ndugu yako na una nafasi, basi kuwa na moyo huo wa kujitoa. Yawezekana isiwe kila siku, lakini kwa siku hiyo ambao umepata hicho kidogo, basi jitahidi kuweza kumsaidia ndugu yako, jirani yako, ili na yeye aweze kufurahia maisha kama ambavyo wanafurahia wengine. Huyu mama tumeambiwa changamoto alionayo baada ya kubomokewa na hii nyumba, yeye anaishi mahala pengine na mtoto anaishi mahala pengine. Sasa ukijaribu kuitazama hiyo changamoto kwa hali ya kawaida, unaweza kaliona kama ni jambo la kawaida kwa sababu halijakufika, lakini likikufika utaweza kuona namna gani ambavyo inatia huzuni na inatia maumivu. Kwa hiyo niendelee kuwaomba na kuwasisitiza sana, tuendelee kupendana, tuendelee.
Naomba Mungu amlinde kama mboni ya jicho. Tulia. Namshukuru sana, sina la kusema zaidi ya kushukuru. Nawashukuru sana majirani zangu kusogea kuniangalia mwenzenu, kunionea huruma. Nashukuru sana, mnanijali.
Tunashukuru sana Tulia Trust, kwa sababu ni watu wengi wenye changamoto, lakini mkaona na sisi mtufikie ili kuweza kutatua changamoto iliyokuwa inamsumbua Bibi Winnie. Mimi nawashukuru sana, na pia na uongozi wetu wa kamati ya serikali ya mtaa inatoa shukrani sana, pia na mtendaji wa mtaa pamoja na wajumbe tunashukuru sana sana, pamoja na wananchi nao kama mlivyoona wamejitokeza juu ya kusikia swala hili, nalo limewapa hamasa na wameshukuru sana. Kila mtu anashukuru, kila mtu anashukuru. Salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kuwa wananchi wanashukuru sana sana.
Watu wanatabasamu kupitia Tulia Trust. Amefanya jambo la kipekee na ni jambo kubwa sana kwa kata yetu ya Ilemi. Tunapaswa kumpongeza mama huyu, tunapaswa kumpongeza mbunge kupitia taasisi yake ya Tulia Trust. Bila kupoteza muda, pia nimshukuru mheshimiwa diwani kwa sababu kupigania hili na kulifanya lifanikiwe, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wote walikuwa kwa pamoja bega kwa bega kuhakikisha jambo hili linafanikiwa.
Leo nyinyi watu wa Mangaveta wachache mliofika hapa ndio mnakuja kushuhudia hili tukio, lakini kama wao wenyewe walivyosema, haya mambo tunayafanya mara kwa mara. Kwenye kata yetu ya Ilemi tayari tumekuja fanya, nafikiri miezi kama sio minne imepita, kuna mtu yule walikabidhi baskeli ya miguu mitatu kule Masewe, lakini Mangaveta hii kuna mtu aliunguliwa na nyumba. Tulia Trust hawa hawa wakaja kutoa misaada mingi sana. Kwa hiyo naweza nikaorodhesha mambo mengi sana ambayo yamefanya, lakini itoshe tu kwa wananchi, ndugu zangu wana Mangaveta, kwamba Dr. Tulia ni mnyenyekevu, ni mtu wa huruma, na mara nyingi mambo haya anayofanya kwa upendo, wala hayafanyi kwa sababu yeye ni spika, hayafanyi kwa sababu yeye ni mbunge, anafanya ni kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo niwaombe sana wana Mangaveta, wana Ilemi, tuendelee kumuombea, tuendelee kumtunza, tuendelee kumtetea sana.
Mama kweli wewe ni mama ambaye tuseme anaitwa Tulia Mwansasu, mbunge wetu wa Mbeya. Twende tumshukuru sana naye kwa sababu hili swala analolifanya hapa ni swala ambalo kwa watu wengine wameshindwa kulifanya. Na pia nipende tu kushukuru kwamba hata uongozi ambao umeweza kuongozana na hawa Tulia Trust kuja kulifanya hili tendo hapa kwa Mama Winnie au Bibi Winnie ni jambo ambalo naye Mungu analiona, na Mungu pia tunaomba ampe baraka kubwa sana sana mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu. Pia mwisho napenda niseme kuwa wasiache kufanya haya ambayo anayafanya. Kwa kweli kuangukiwa na nyumba ni sawa na kukosa hata kula, hata kulala unakosa. Kwa hiyo naomba kwa haya ambayo anayafanya waendelee kuyafanya hata kwa wengine ambao hawajapata kuyaona kama haya, naomba waendelee kupata picha kamili, waende na kwa wengine wakayafanya haya.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.